Oh la la la. Oh, oh. Anaitwa KIKULACHO, alizama kwenye penzi kwa tamaa ya pesa.
Nateseka sana kwa ajili yako. Nilikuwa nikikuelezea hisia zangu, lakini unadharau hilo. Kwani mimi ni mwanamke wa tofauti kiasi gani? Na utofauti gani na wanawake wengine? Lakini unanidharau kiasi hicho. Kwa nini lakini?
Na wasiwasi na utimamu wa akili yako. Nataka nirudie rudie jambo moja kila siku mpaka lini?
Maisha yamenifunza mama, kutokumwamini mtu yoyote yule, maana nilomwekea matumaini na kuona ni mtu wangu wa karibu, naye ameniacha. Yaani kwa kifupi, nimekosa yote. Yaani hata sijui mimi nielekee wapi, yaani sijui kulia wala kushoto. Naona hii dunia kama nimeibeba. Naumia mamangu, naumizwa na mapenzi, sioni thamani ya kuishi katika ulimwengu.
Mwanangu, usiseme hivyo. Mapenzi ni kama maji, huponya na kuua. Katika wawili hao mwanangu, chagua huyu mmoja unayeona atakuongoza katika maisha yako, halafu unapambana naye kwa jasho na damu. Na mimi kama mama yako mwanangu, nitakusaidia. Nyamaza na ufute machozi, nitakusaidia kama mama yako. Hata mimi wakati niko na babako, kama nisingepambana kwa jasho na damu, hata labda nisingekuzaa mwanangu. Kwa naomba uwe na amani, tutakuwa pamoja hatua kwa hatua. Umesikia? Usilie, pambania penzi lako kwa mtu wako huyu mmoja mwanangu. Uwe na amani, usilie tena. Umesikia mwanangu? Usilie, mimi niko pamoja na wewe, sawa?
Nikisema nifanye kwa ajili ya kuridhisha nafsi yako, nitakuwa nimeikera nafsi yangu. Siwezi kuwa katika uhusiano wa mapenzi na wewe hata siku moja. Haiwezekani. Sina hisia na wewe.
Inawezekana Msomvu. Jaribu hata kunifikiria hata kidogo. Nielewe basi hizi hisia zangu. Naumia sana.
Narudia tena, haiwezekani kuwa katika mahusiano na wewe. Naomba niache na maisha yangu.
Msomvu.
Alizama kwenye penzi kwa tamaa ya pesa, hivyo ndivyo alivyo. Hajawahi pepesa macho, ana michezo ya hatari na haogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo. Oh. Yule bwana aliyopendwa alijua amempata mwenzake wa kumkaa, kumbe na ajenda ya kumtoa roho. Ila Mungu wa kupenda akamnusuru kwa kifo, mja wake kamuokoa, na plani zikagonga za kumtoa roho. Wanamwita KIKULACHO, KIKULACHO, huyo ni Kiku, tabia zake zimejaa kila mtaa, huyo Kiku, KIKULACHO, huyo ni KIKULACHO, wanamwita Kiku, tabia zake zimejaa kila mtaa, huyo Kiku. Oh, oh, Kikula. Oh, oh.
Shu rafiki yangu. Leo nimeamua kuja kukuambia kitu ambacho kinaniumiza sana moyo wangu. Kinaniumiza sana. Moyo wangu unavuja damu rafiki yangu. Kiasi cha kwamba nampenda mtu ambaye hanipendi. Lakini nampenda sana. Natamani awe wangu wa maisha. Natamani anisikilize na mimi nimsikilize. Lakini hanipendi. Nifanye nini rafiki yangu? Naumia mwenzio.
Wewe unadhani mimi nitafanyaje? Na uzuri unajua kabisa kama huyu mwanaume wewe hakupendi na hupo kabisa kwenye moyo wake.
Lakini rafiki yangu, unaweza nisaidia kitu nakuomba. Naomba ukaongee naye. Kaongee naye kitu chochote kile aweze kunielewa huu moyo wangu.
Ajue tu kama mimi nampenda. Akijua tu hilo na ninamthamini pakubwa sana, naamini ataelewa. Atajua kama mimi sio mwongo, ni mwanamke mwelevu sana.
Nakuelewa unachokiongea na ninajua unapitia wakati gani, lakini ni ngumu sana. Mimi nawezaje kumfuata yule kaka na nikaongea naye maneno mazito kama haya? Atanifikiriaje?
Shuru, we ni rafiki yangu, nakuomba unielewe, lakini naomba unisaidie, nipo chini ya miguu yako, nampenda, tafadhali naomba ukanisaidie.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kuongea naye, japokuwa si rahisi kama unavyodhani.
Lakini japo umenipa moyo, we ni rafiki mzuri sana.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Asante sana. Leo nimefurahi, at least natabasamu kidogo.
Sawa, njoo basi unisaidie nguo na wewe.
Kuna muda naumiza sana kichwa, kuna muda nafikiria sana nitumie njia gani ili kuweza kumuondoa katika ile hali. Sasa muda mwingine kila ninachomwambia anashindwa kunielewa kabisa. Huenda yule mwanamke amemwathiri sana kisaikolojia. Sasa huenda wewe ukawa na njia tofauti na mimi ya kuweza kumsaidia ili aweze kutoka katika ile hali aliyokuwa nayo.
Sikiza mwanangu, nikwambie. Katika kitu ambacho mimi sipendi kuingilia ni mahusiano. Sababu mapenzi ni kama siasa. Lakini pia ukizungumzia swala la yeye kuathirika kisaikolojia, mimi na wewe hatuwezi tukumsaidia sababu hatuna uzoefu wote wa kisaikolojia. Swala ambalo linahitaji wataalamu. Kitu ambacho mimi naona, kwa sababu wewe umeshaongea naye hajakusikiliza, tuache tuangalie itavyokuwa.
Vipi? Mbona hivyo?
Mapenzi. Nilivyokuambia mapenzi, sina maana nimetokea kukupenda kimahusiano. La hasha, ila kuna mtu anaovuruga moyo wangu. Na ndio maana saizi niko hapa kwako. Nahitaji ufanye jambo moja tu, umfuatilie kila nyendo yake anayokwenda, uniletee taarifa kwa wakati.
Huyo mtu anaitwa nani?
Anaitwa Mzomvu. Nimetokea kumpenda sana.
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru pia kwa ushauri wako. Nitajua mimi mwenyewe nitumie njia gani.
Sawa. Mimi nipo ofisi hapa, kuna hitajika msaada wote utaniambia.
Na kama wanavyosema wanaume, katika mahusiano mwanamke ana nafasi moja tu ya kuharibu moyo wake na kuupa furaha. Na wanaume kwa hivyo hivyo wana nafasi moja vile vile ya kutupa furaha na kutupa maumivu. Lakini mimi Mzomvu hawezi kunipa maumivu katika mahusiano yangu. Ni lazima anipe furaha. Nampenda sana yule mwanaume. Nahitaji ufanye iko kitu.
Hiyo ni kazi nyepesi sana. Weka mzigo mezani, kazi ifanyike kwa wakati.
Umeona sasa Uswahili? Yaani Mswahili ukimpa nafasi ya kuongea tu, cha kwanza anaomba pesa. Hivi ni kampuni gani unaweza ukaenda kuomba kazi ghafla akakuletea kitita cha pesa? Fanya kazi kwanza, alafu pesa zinafuata. Ina maana mimi nitoke huko nilikotoka, nimepita nyumba ngapi mpaka nimefika hapa kwako, alafu niwe sina pesa? Pesa yako ipo. Fanya kazi, leta taarifa kwa wakati, alafu nikupe pesa zako.
Nimekuelewa.
Na saizi
Safi.
nilikuwa nawaza, je, nitakukuta, lakini hatima yake nimekuona na huu mguu unauona, nilikuwa nakuja kwako. Kiukweli kuna kitu unakifanya sifurahishwi nacho. Kumbuka yule ni rafiki yangu, na sio rafiki tu, ni zaidi ya rafiki. Vitu unavyomfanyia mimi sipendezewi navyo, na ndio maana nimeamua kuja mpaka hapa ili mradi tuzungumze, uniambie ni kitu gani ambacho ukitaki kutoka kwake.
Mimi nipo tayari kwenda kuongea naye na habadilike. Nakuomba. Kwa sababu ukiangalia wewe huna mke, huna mtoto, na hapa mtaani mimi sijawahi kukuona hata siku moja ukitembea na demu au ukishikana na mwanamke, hata kusimama naye sijawahi. Niambie ukweli, usichompendea yule mwanamke ni kitu gani? Mbona mwanamke mzuri tu na anakufaa. Basi naomba uingie naye kwenye mahusiano, angalau umchunguze, uone tabia zake, huenda zikakuridhisha na ukaa naye tu. Alafu kingine, mbona mnaendana? Yaani ni sababu zipi ambazo zinakufanya yule mwanamke usimpende? Mbona mwanamke mzuri sana? Yaani ni mzuri mno. Hem, niambie, shida nini hasa?
Wewe umeolewa?
Be?
Hujanisikia? Na kuuliza wewe umeolewa?
Bado.
Unajua kwa sababu gani hujaolewa?
Ni huenda tu riziki bado haijakaa sawa.
Sio kweli. Tatizo lako unapenda kufuatilia ya watu, yako anakushinda. Na ndio maana umeshindwa mpaka leo kuolewa. Na siku nyingine utapokuja kwangu kwa habari ya kunishauri juu ya mahusiano, nitakutimua. Nakuja unanishauri habari za kipumbavu mimi.
Karibu ndugu wangu.
Hapo unavyoniona sina hata haja na hiyo karibu yako. Maana ukisikia mtu kuzalilika, leo nimezalilika. Yaani nimezalilishwa. Hivi shoga yangu, yule mwanaume unampendea nini? Kwani usiachane naye? Yule mwanaume hakufai na kashaonyesha fika tu kwamba hakutaki. Yaani ule mimi mwenyewe nimejithibitishia leo kwamba hakuhitaji tena. Fanya mambo mengine, mbona wanaume wapo kibao tu. Ukimwangalia yule baba ni kauzu zaidi ya dagaa. Nimeenda pale hata ajui kama ni mtoto wa kike kasimama mbele yake wala nini. Yaani ananikodolea tu macho, ananiambia oh, sijui usije hapa, sijui kimeenda kimerudi. Nimeona aibu. Achana naye. Wanaume wako wengi. Sikiza nikwambie shoga yangu. Huyu mwanaume hakutaki tena. Na kashakwambia kwamba hakuhitaji. Inabidi utafute mwanaume mwingine ambaye anaweza akajua thamani yako ni ipi. Muda mwingine inabidi umwache unayempenda ili aende kwa anayempenda. Maisha yapo hivyo. Kwa hiyo riziki yako bado ipo tu. Yupo mtu atakaye kupenda kwa dhati na atakaye kuthamini. Kwa hiyo usikate tamaa, riziki yako bado haijafika. Achana naye. Sawa rafiki yangu? Mimi nataka nione tabasamu kama hili. Ah, mimi naenda.
Haya.
Wanamwita KIKULACHO, KIKULACHO, huyo ni Kiku, tabia zake zimejaa kila mtaa, huyo Kiku. KIKULACHO, huyo ni KIKULACHO, wanamwita Kiku, tabia zake zimejaa kila mtaa, huyo Kiku. Oh, oh, Kikula, oh.
Penzi picha la Kihindi, kuchikuchi hodai, wakitamani kujua vingi, wanasimama wakae. Nikutunze mwaya we, napenda kuona we mtaratibu, we una mapenzi ya dhati, umenimada, maana kichwa kina mambo mengi. We una mapenzi ya dhati, umenimada. Kwa jina la Baba Mtakatifu, wanaobembelea naomba wafunge mada.
Bosi wako yupo?
Hayupo.
Hapo kidogo nafsi yangu imekaa sawa. Nimekuja hapa kwa ishu ya kazi. Yule ni bosi wako na mimi ni bosi wako. Kuanzia leo hii humu ndani sitaki aingie mwanamke yoyote zaidi ya kwangu mimi. Namaanisha wewe si ndio mfungua geti? Wewe si ndio pikipiki posta? Kidogo kihelehele unaenda kufungua fungua geti. Sasa usipoiona hii sura, usije ukajaribu kufungua geti na akaingia ndani mwanamke yoyote. Nadhani utakuwa umenielewa eh? Na kingine, mzomvu asije akajua kama mimi saizi niko hapa. Ukaja sio ukacharuka, sio ukawashwa, ukaona shida sio vya vitu vya 200 300, alikuja hapa sio akanambia mdomo utakuponza. Nadhani umenielewa. Sasa inabidi hapa lakini kusema niandike namba zako. Naomba simu. Naomba simu. Hizi ni namba zangu. Naomba unipigie. Usiponitafuta nikirudi hapa sirudi mimi. Sirudi mimi kabisa, utanijua. Ila mimi najua kuishi na wafanyakazi wa getini. Sio kama unatumwa kazi bure. Unatumwa kidogo, maneno kidogo, pesa kidogo. Najua umetoka kwenu mkoani wewe. Ila kama hizi kwenu hapo. Mshahara unaanzia hapa, kazi nataka ufanye kwa uweledi, sio useme sijafanya kazi kwa sababu ya pesa. Shika pesa. Kumbe bado mtoto. Tazame. Watoto siku zote waga wanakulaga pipi. Sasa hii pipi itakusaidia ili mate yawe matamu. Pipi. Fanya kazi yangu kama nilivyokutuma, na usipoifanya
Hajawahi pepesa macho, ana michezo ya hatari na ogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo. Oh. Yule bwana aliyopendwa alijua amempata mwenzake wa kumkaa, kumbe na ajenda ya kumtoa roho. Ila Mungu wa kupenda akamnusuru kwa kifo mja wake kamuokoa, na plani zikagonga za kumtoa roho. Wanamwita KIKULACHO, KIKULACHO, huyo ni Kiku, tabia zake zimejaa kila mtaa.